Na wakati ambao uliopo, sijui umeelewa? Akaona okay, I have to change, ngoja niende hivi. Na ni vitu vya kawaida kawaida kabisa. Hata mimi mfano kipindi hicho cha marehemu AT, mbona muda kama huu nishakuchamba kitambo sana.
Muda wa marehemu.
Muda marehemu Mwamba maua yake yule mwamba maua yake yule mwamba apewe. Yule mwamba amepambania game, ana mchango wake mkubwa sana katika game ya mziki wa Tanzania. Na yule mwamba alikuwa ni mtu ambaye watu walikuwa wanashindwa kumuelewa kwa sababu anapita kila engo. Mwamba kusema la kweli kiasi chake apigwe makofi na apewe maua yake.
AT.
Marehemu AT. Umeelewa? Lakini turudi Ali anachokifanya it's okay and fine. Mimi hapa. Mimi nazungumza as a BEY. BEY. Nitakachokifanya katika huu mziki.
Oh, nitisha BEY.
Unajua kuna wakati unafika unasikiza nyimbo za watu unapiga makofi sana. Alafu unasikiza nyimbo zako unalia sana.
Ikiwa ina maana gani hapo?
Hauwezi kujua hasira za paka mpaka urushiwe usoni. Watu wakirushia paka wa uso ndio utajua hasira za paka zipoje. Maana namaanisha kwamba nilichokitengeneza kwa sasa hivi mimi naapa na Mungu hivi. Hata kama mtu ana chuki na mimi kiasi gani nimemkera, chuki zake atazihamisha tu kwenye nafsi yangu, sio kwenye kazi niliyofanya. Natoa kazi karibuni hivi kwa sababu kila siku nawaahidi watu. Kwanza akaunti yangu itaanza ku blue tick. Yaani wakishaona imekaa blue tick wajue.
Kumekucha.
Wajue Vasco da Gama kashahamia, amekuja kuleta mapinduzi ambayo hayatakiwi kwenye nchi ya watu. Lakini nitakachokifanya nitahakikisha nafanya kazi kwa uadilifu. Mimi sina haja ya kiki, lakini nitafanya promotion, kila mmoja nyimbo asikie. Lakini sasa nitawaonesha watu wapi tunataka watu waende. Wasanii wa sasa hivi wanaimba vizuri sana. Nyimbo zao ni nzuri sana kusema la kweli, wanahitaji kupewa makofi. Pigiwa makofi, wapigiwe makofi. Lakini kiukweli bado tuna kitu extra ambacho watu hawajawahi kusikia. Hata mapiano ambazo zinatengenezwa kuna namna inabidi watu wazitengeneze, waziswitch ambazo hata kisikia mtu yoyote msanii kutoka Nigeria atakutafuta kuombe collab. Kwa sababu na wao ni binadamu na wao pia wana search wapi kuna kitu kingine cha ziada. Sijui umeelewa? Kwa hiyo pale ambapo unapokaa ndipo unatakiwa ufocus kwenye kile unachokifanya. Brother, nawaambia ukweli wa Tanzania hivi hivi. Najimwagia maji. Wallahi billahi.
BEY.
Wallahi billahi nakuapia na Mwenyezi Mungu. Hapa. Yani watanita kila majina. Mwisho atasema yule mjinga kaenda kuchukua majini kwao.
Kwa mwaga maji sio jambo dogo BEY.
Nasema hivi. Kifanifani mbili marijani twakaanga nyota. 10 na fumbato moja haipo, yenda kutajiri wapi Unguja na Pemba. Hiyo ndo kafara Zanzibar hii. Utakuja kuniambia hapa.
Niandaa mabomu.
Hii kafara ndo tuliifanya sisi kuwaondosha Wareno kwetu. Kifanifani mbili marijani twakwanga nyota. 10 na fumbato moja haipo, yenda kutajiri wapi Unguja na Pemba. Ndo limuondosha Mreno pale Zanzibar. Kama kuna mtu anaweza kuipinga hiyo popote apinge. Labda sikuzaliwa Zanzibar. Labda sikutoka Jazira. Labda sikutoka Zain Zanzibari. Mimi hapa. Watajifunza. Si maneno ni mengi. Maneno ni mengi. Tuachane na yule mzee alofariki AT. Zungumzeni na mimi BEY. Mtakuja kuniambia hapa.
Gari limewaka.
Nasema hivi, Watanzania, watu wa Kenya, watu wa Uganda watasikia kitu ambacho hawajawahi kusikia katika maisha yao
kwenye music industry ya Tanzania.
Natoa ngoma. Sawa? Kama ngoma itakuwa mbaya, naruhusu kila mtu ataponiona nitie mikwaju nchi hii.
Ambayo BEY utatoa hivi karibuni.
Nasema hivi, nitaposti hata picha ya Rais Mwinyi kumwambia kama nitafanya vibaya nifunge mpaka utapoondoka madarakani. Labda kuwe kuna chuki za makusudi.
Lakini sio kwamba eti watu nyimbo nimetoa afu mwingine kasikia hivyo. Yaani watu hapa kweli sisi wa Tanzania kusumbuliwa eti na Rema. Are you serious guys?
Mdogo kaja juzi miaka sijui mitatu sijui minne.
Watusumbue kwa sababu gani? Labda kifedha, sio kwa vile vitu mnatoka kufanya. Nilikaa kimya muda mrefu sana kwa ajili ya kujiandaa. Sikuwa na papara, niliwacha watu wote waende wafanye wanavyotaka. Watu wamezungumza maneno mengi sana, mimi nimekaa kimya. Mimi nipo zaidi ya vijana wa leo. Amini mimi ninachokuambia. Nikitoa ngoma zikifika 4 zikifanya vizuri, kama hawakuniroga ninavyojua sijui. Na safari hii naona vyuma vitagongana sana. Vyuma vitagongana sana. Tunakuja kwenye industry kwa salama na amani. Natoa tu taarifa, onyo. Atakayejifanya na mganga mzuri. Yaani wakati unaamua unatoa mguu wako unaenda kwa mganga, pita na duka la sanda nunua kabisa kabla hujafika.
Mambo yatabadilika huko huko kwa mganga.
Nakwambia hivi, uwezi ukarudi salama. Uwezi ukarudi salama. Kama unaweza kupasua la albadili, nenda.
Muziki una mambo sana.
Huu muziki una vitu vingi sana ambavyo watu hawajui. Huu muziki una chuki. Huu muziki huu uadui wake ni mkubwa sana. Huu muziki una mambo mengi ambayo sio ya kawaida. Sijui umeelewa, popote pale kwenye riski kunakuwa kuna vituko. Mimi nishabebeshwa mzigo ambao sio wa kwangu
Music
kwenye music industry. Kwenye kudai haki zangu nishambua maneno mabaya. Ilifikia wakati unahitaji msaada, mtu anakuambia mlete dadako uliozaliwa naye, nifanye naye mapenzi afu ndo nikusaidie. Are you serious? Dada yangu? Brother, watu ambao nilikuwa ni marafiki zangu ambao nawaamini, unakwenda kwamba bwana mimi nimestaki, nahitaji msaada. Wanasema tumepewa ripoti zako wewe malaya. Nani kasema? Rafiki yako fulani ndio katuambia. Afu rafiki yako kweli? Kwa moyo yani kabisa huyu rafiki yangu.
Kwamba usipewe mchongo fulani kwa sababu wewe una tabia fulani.
Amna tu basi tu ile kwamba wewe usikuwepo, kwamba wao ndo wakuwepo, wao ndo wasaidilike, wewe usisaidilike. Kwa mimi sikupanic. Nimerudi, nimesema ngoja nifanye kazi ambazo watu zitakuja kuwashangaza. Na mimi nasema tu kwamba kama watu waliplani kuweza kutaka kuniumbisha kisaikolojia, walishanitiaga uchizi nikawa mweu, kisaikolojia yangu ilifeli, nikaenda nikatibiwa Marekani nikarudi salama. Sasa hivi hawezi kufanya hivyo, lakini walishanishauri jambo ambalo sio zuri. Hamna kitu ambacho mimi najutia kama kufanya mziki wa mduara. Najutia yule mzee bora amefariki eti.
Wakati mbona ndo muziki pia ambao ulikuja up pia kwa Tanzania ukazidi kupata soko zaidi at that time. Nakumbuka hata mpaka Diamond akafanya mduara na Khadija Kopa. Na of course na ulihusika kwenye ile kazi kwenye asilimia kubwa sana.
Nikwambia kitu, ukishakuwa jina lako liko kwenye watu kulitamka na kulipenda kulifuatilia, hata ukikojoa ina hit. Hata upigwe tu video kwa mgongoni na kojoa, yani hiyo video inaenda viral. Kwa kipindi kile nilifanya kama ni majibu kwa watu fulani, haikuwa ni original yangu mimi kufanya muziki wa mduara. Mimi sio mkali kwenye mduara kama muziki ambao watu sasa hivi wanafanya. Kwa sababu mimi siwezi kusema Bongo Flava. Bongo Flava ni kama mwanamke tasa ambaye hazai. Hakuna kitu kinaitwa Bongo Flava. Bongo Flava ndo nini? Mimi siwezi kufanya Bongo Flava hata siku moja. Bongo Flava ndo kitu gani kwanza jiulize. Bongo Flava kama ilikuwepo zamani, sio sasa hivi. Dunia imeshabadilika. Mimi siwezi kufanya biashara domestic kwa ajili ya watu wa ndani. Mimi nafanya biashara kwa ajili ya watu wengine pia, wa Kenya, Uganda, Rwanda, Burundi, sijui Burkina Faso, sijui Senegal, wapi watu wanahitaji masikio yao kwa ajili ya kuburudika. Nikafanya muziki kwa ajili ya watu tu, kuwafurahisha watu wa ndani tu peke yake, afu mimi nanufaika na nini? Hiyo ndio biashara. Hiyo sio biashara. Si ni kama vile tunafanya chapati, tutoka hapa chapati tunafanya tu, mtatoka hapa chapati tukauze Nairobi, kwani wao hawajui kufanya? Sijui umeelewa? Kwa hiyo ule muziki ulinipotezea, ulinitoa nje ya mfumo wangu. Halafu watu wakanijaza ujinga nibakie pale pale, wakanipa mjina wa kipumbavu eti kingi wa mduara. Ndo vitu gani sasa? Sasa pale Watu watatu walikaa, walishirikiana na wote wana nguvu kuniondosha ile. Halafu tenda alipewa mtu mmoja tu ambaye alikuwa kwenye radio, mshikaji alikuwa mshikaji wangu. Yeye ndo akanijaza mimi upepo. Kwa hiyo nikaamua kubaki pale kustiki, lakini mimi sio asili yangu. Kwa hiyo umeniharibia kila kitu. Which is huwezi amini. Ah, yule mzee ti mpumbavu naye. Alikuwaga mpumbavu yule mzee.
Marehemu AT.
Ah, marehemu eti alikuwa mpumbavu sana.
Kwa nini?
Kama aliweza kufuata mawazo ya watu, kuchukua mawazo yake yeye kufanyia kazi, alikuwa na IQ ya kipuuzi sana. Inabidi ufanye unachokiamini katika moyo wako, sio wanachokiamini watu wakakuaminisha. Watu wanaweza kukuaminisha Mungu hayupo afu ukafuata afu ukapotea. Ni bora uamini Mungu yupo uende umkose kuliko kuamini hayupo uende umkute, msala wake unakuwa mbaya. Sio, umeelewa? Kwa hiyo ni hivyo.
Kwani aina ya mziki wa mduara mpaka unavyosema hivyo AT ulimharibia huo mziki, haukuwa una soko la nje maybe labda the ambavyo alivyokuwa kukifanya ilikuwa nje haipenetrate.
Ni mziki ambao watu wakisikia wanasema wow.
Sasa shida inatokea wapi?
Lakini shida kwamba ni kwa ajili ya watu wenyewe tu wa jamii yako.
Ni mziki wa ndani tu.
Nini mziki wa watu wako tu. Utaenda Uingereza, kwa Tanzania, Wazanzibari wenzio wanacheza. Mziki ambao haumshawishi mtu kutoa hela yake kununua. Ni mziki ambao haukufungulii njia ya kufanya collab. Wewe unafikiri sababu umchukua sasa Chris Brown sasa anapenda unavoimba toni yako ya vocal iko vizuri. Unaenda kutengeneza mduara, unaweza kumwimbia hivi, unafikiri ni mwendawazimu? Lazima tukae kwenye mfumo wa biashara. Kwani watu wote wanaotoka mikoani wakakimbia Dar es Salaam, kwani huku ndo kuna pesa za kuokota? Si wanakuja sehemu ambayo wanajua hapa ni chimbuko la kile ninachokitaka. Sasa mduara ndio mziki wa asili ya Zanzibar, sio taarab. Taarabu sio mziki wa asili ya Zanzibar. Mduara ndio mziki wa asili ya Zanzibar, jina lake ni chakacha. Ulipewa jina la mduara kwa sababu staili yake ya kucheza na watu kuzunguka hivi. Lakini ule mziki asili yake ni chakacha. Kwa hiyo tukautenganisha ndani pale pale, ukatenganishwa ukawa ni mduara, ukawa na chakacha mbali kwa aina ya mapigo. Kwa hiyo tukasema basi okay, kama mduara style yake ni basi tutakuwa tunaimbia uwe unakaribiana kufanana na mitarabu. Na chakacha itakuwa ipo kilokoloko. Iko kipindi. Lakini hata kama zilifanyika shows, ulimfanya Mzee T akawa maarufu, watu wakampenda, lakini still uliharibu opportunity za jamaa. Kwa sababu watu wengi pia walikuwa wanapenda zile, hey girl, unanifananisha na nani? Wataka nikupe kila kitu changu, unanifananisha na nani? Oh, I, wanimaliza. So wakati hivyo vitu vilikuwa vinatoka, ndio sasa hivi vile vitu ambavyo watu wanafanya. Tumefanya mangoma mengi ambayo yalikuwa makali. Kwa kipindi kile muda wake ulikuwa bado, lakini watu walikuwa wanashangaa. Mpemba kaaga kwao. Mbona ngoja kutetea vurugu? Ikawa kila ukipeleka imo, kila ukipeleka imo. Kwa sababu focus yangu ilikuwa ni kubwa zaidi. Mimi focus yangu nilikuwa na mtu ambaye nilikuwa namwangalia kwa jicho kubwa sana ambaye ni Freddie Mercury. Wote sisi ni Wazanzibari pamoja na yeye. Yeye ameweza kutoka Zanzibar baada ya kuona kama Zanzibar hapalipi kibiashara, Mona akawa na mke akaanza kukaa Uingereza, lakini akatoboa. Hakuna msanii Afrika ambaye ameweza kufika rank ya yule jamaa mpaka sasa hivi. So nikasema kwa nini imewezekana na ametoka hapa hapa tushangani ndani ya mjini Magharibi, na mimi nimezaliwa ndani ya mjini Magharibi hivyo hivyo, kwa nini? Kwa ngoja ni, kwa hiyo nikaa napita njia tofauti. Yule mzee AT alivyojazwa upumbavu akakubali matokeo, akawachia watu wapite. Kipindi kile imetoka ngoma ya Juliana na Kidumu, nyimbo ya Kidumu na Juliana, ndo kipindi ikatoka na Nipigie. Ndani ya mwamba kaingua mwamba mwingine. Yani kulikuwa kuna mchezo ndani ya mchezo na ngoma ikatoboa. Kama sasa hivi hapo walivyo ndugu zangu hapa, kaka zangu kina Monde hao, kina Alikiba, kina Harmonize, yani wameachia ngoma zao afu naona unaingiza pale pale afu naona chomoka. Ndivyo Sio jambo dogo.
Jambo dogo. Tukakimbizia hapo.
Brother, mimi ile wanimaliza ilikaa trending yani zaidi ya mwaka mzima. Sio acha mbali kutafuta miezi 6 5, yani imekaa trending mwaka mzima. Haijawahi kuondoshwa na mtu ile nyimbo na Malu. Kila utokiangalia hivi, mwanangu chuma hiyo, kula chuma hiyo.
Kivumbi. Sasa pale ndo kulikuwa kuna biashara na ule wimbo mpaka leo ukiwaambia, kuna watu ukiwaambia huambii chochote. Wimbo ambao kina Harmonize wanakaa Tandahimba na madaftari shule wanaandika. Harmonize wimbo anaupenda pia. Ni mtu ni miongoni mwa mashabiki zangu leo amekuwa star, mimi I'm so proud of, kwa sababu huwezi jua kitu gani alipata pia kutokana na mimi. Na usikute sio yeye tu, hapo pengine wengi tu. Sijui umeelewa. Kuna wengine walishatoa nyimbo ya kufanana na nyimbo ile na sasa hivi wanafanya vizuri. Sitaki kuwataja, ile yenyewe wanajua kwamba walivutiwa na mimi nilichokuwa nakifanya. Ndio maana mimi kwetu Zanzibar huwezi kuniita mimi legend, watakupiga mikwaju. Mimi sio legend, mimi naitwa future icon. Ma legend wapo, mimi naitwa future icon. Yaani watu mpaka leo wanaamini uwepo wangu mimi, hata kama nitakufa naamini kabisa huyu. Kwa sababu gani? Nilitengeneza njia. Leo ukimwona Zuchu kapita, ujue kakake ndio anatengeneza njia. Hakuna Mzanzibari kijana alikuwa anaamini unaweza ukatoboa Dar es Salaam.
Yeah, exactly.
Na mimi ndo msanii kijana wa kwanza kuanza kupata tuzo nje ya Zanzibar na nje ya Tanzania. Katika rekodi ambazo watu hawajui, mimi 2006 nishapata tuzo BBC kitambo Uingereza.
Zanzibar.
Kwa hiyo mimi ndo